Yaani aliniambia hivyo kabisa. Dakika moja amenieleza, si nikasikia haraka. Nikamwambia oh hallelujah. Alena nimezaa mtoto na niko nyumbani. And she was so happy. Hey, sijui ni jana niliombea yeye, sijui ni lini. Nasema hata mimi nimewacha watu huko wakipiga nduru. Nimetoka nimezaa mtoto na niko nyumbani. Hiyo ni mzuri. Wacha niwaeleze akina mama. Hii mambo ya kuumwa na tumbo siku mbili, hiyo ni mabreak. Kuumwa na mtoto, kuumwa siku mbili. And I've told you both, nyinyi nimeambia mkienda maternity, mnipigie simu nikusindikishe. Nitakusindikisha na itakuwa sawa. I'm telling you. Chumchumi tuna yeye ni. Nenda tati, maneno imeharibika hapa. Nikamwambia sawa tuende sasa. Dakika moja tu. Ndio dada amenipatia hiyo testimony. Nikamwambia sasa hiyo mtoto baada ya 2 months leta kanisani tumuombee. Sema dadi, hata alikuwa anaongea na kama sasa. Yaani sauti yake ilikuwa nzuri sana. Mungu hataki watu wa kukosa tumaini. That is what I'm saying. Mungu hataki watu wa kukosa tumaini. Bwana asifiwe sana.
Na hiyo Iko sawa.
Umepata vizuri. Umepata vizuri. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, neno inaingia. Na mvua inaingia. Kwa wale wamelima na wale. Haya, twende tano by tano. Soma tano tu. You shall not be afraid of terrors of the night, nor of the arrows, the evil cloaks and slaughters of the wicked that flies during the day. Hebu soma tano.
Atakuogopa, hutaogopa hofu ya usiku.
Tunasema hapana kwa hiyo kitu.
Hapana.
Kabisa hiyo. Isha hiyo.
In Jesus' name.
Ile jina iende kabisa. Haya, soma tena dada.
Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana.
Utaogopa hofu ya usiku. Wala mshale irukao mchana. Niwatolee mfano ya mshale ambaye inaruka mchana. Is a slander kwa Kiingereza. A slanderous person ni mtu ambaye anatunga story ambayo hakuna, anatengeneza kwa ringa inakuja nyumba ya mtu. A slander. Chito neunda ni story, kotor kobel kotab chito. Anaona story mpaka anachoma nyumba ya mtu. Pesa sasa. Hiyo ni arrows ambayo inatembea mchana. Kulibare nebo chito ona bibi ya mtu ndio anaenda. Kali ano botano makoke kange kesana ngo. Mabotano msini botano malikuja kalete maneno. Hiyo ni mishale ambayo inaruka mchana. Usipe chanzo cha hiyo mshale. Shida hiyo mshale ya hiyo mshale haishi nguvu, inaenda mpaka inarudi tena. Ngoja kwanza, where did I start the journey? Yaani nilianza safari wapi? Mwenye alituma mimi ni nani? Anakuja kuanzia kazi hapo tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mshale ya mchana inatembea. Mshale ya mchana ndio anasema. Hebu rudia tena hiyo.
Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana.
Hofu ya usiku. Amina. Hofu ya usiku sasa ni ile ikifika saa 2 ya usiku, mtoto anaanza kukohoa, ukishika hivyo temperature inaenda juu. Na baba watoto hayuko na ulipiga simu akazima simu. Wana imai ko wa mai ko lale malaka. Kole simu kerke. Hiyo ni tisho ya usiku. Bwana kwa simu. Kwani kaslabe kwa sababu no. Kale matishani michezo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utakumbuka ile maji niliombea pale iko unaleta napatia mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kuna dada moja alitoa ushuhuda sijui wapi, anasema kulikuwa na panya kwake nyumbani, anakuja hata anakimbia juu ya blanketi. Yaani panya wamekuwa wengi, anakuja kufanya relay juu ya kitanda. Nasikia mara kidogo nasikia mwingine kama anafanya dribble jump. Na anamalizia kwa kichwa hapo. Akasema nikakumbuka kuna maji dadi aliniombea. Chwa chwa. Na karudi akalala. Hautatishwa kama yuko na Kristo. Na kutaka kwa mafuta ama kwa maji katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Unajua mume wako dada moja alinipigia simu jana. Akaniambia dadi niombee kabisa. Mume wangu ametoka kwa ulevi na sasa amechukua shoka na ni saa 3 ya usiku.
Kole kana maiwek kwa ilure ketit tena. Yaani ameshika shoka anaangusha miti hapo nje saa 3 ya usiku. Ametoka kwa ulevi. Lakini kuna ndoa zingine sijui kama iko na maana. Mtu ni mlevi na unaona kijua kichwani ni mbaya, anakata miti huko nje. Yeye jamaa akimaliza kukata miti, akija kwa nyumba ataongea nini? Akaambia daddy niombee kabisa. Akaambia Mungu siokoe hii watoto hapo na anakata miti sasa, alikuwa anakata miti kupeleka wapi? Miti ya tata. Hiyo ni tishi ya usiku. Tishi ya usiku kabisa, na kuombea naombea maji. Mwagia kwa mlango hapo. Yule jamaa akikanyaga hiyo maji atauliza kitanda iko wapi? Mpaka kesho asubuhi. Amen. Ushindi yetu iko katika kupeana usingizi. Akimaliza kukata miti, sindikisha mpaka kwa kitanda direct. Akikanyaga kwa nyumba mwambie Mungu haleluya. Haleluya. Niona kitanda kwa nini? Amen. Sitalala mpaka asubuhi.
Yes.
Keketi asubuhi. Anaanza kuangalia miti. Nani aliangusha hii miti? Najua sasa ajui ndiye aliangusha. Nani aliangusha hii? Isisi ke kwa mega asubuhi. Kwele la ba ko ilulo baba. Kero ngeta ko lulo ngoki. Najua ukimwambia ataweza kupita juu yako. Kwele la ba ko ilulo baba iko ke tuge. Kole ngeti kele. Amado. Baba ngeti ko ni le. Ale ngo ke ngeti ni le mo ke. Ale ngo ke ngeti ni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tisho ya usiku, watu wanatishwa. Mai saa 3 ya usiku mtu ameingia kwa ulevi, anachukua shoka anakata mti. Akati kuni ni kiti ni miti bado iko juu. Watu wako na shida, Bwana asifiwe sana. Lakini tukae katika Kristo Yesu.
Amen.
Kuna ulinzi hapa, kuna ukombozi hapa.
Amen.
Kuna kinga. Anasema when you dwell in the secret place of the Most High God, amen. You shall dwell under the shadow. Shadow chake angefanya namna hii. Hakuna kitu kingine. Mabawa yake. Akiingia tu ukiingia afunike namna hii. Wewe iko sawa kabisa. Amen.
Amen.
Hebu karibu tumalize. Umechoka?
Bado.
Soma tu sita. Nor of the pestilence that stalk in darkness, nor of the destruction and sudden death that surprise and lay waste at noonday. Soma sita tu.
6 inasema, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Wangapi katika utotoni mwenu ulilala vizuri, ukiamuka umejaribu kukaa kwa kiti? Mbona mnaelewa maneno haraka? Wewe ni kichwa yako hiyo. Sitaki watu kama hiyo. Unasema kile amepita juu yako tayari. Okay, nimemaliza hiyo. Bwana asifiwe sana. So kuna mishale natembea usiku. Kuna mishale natembea usiku. Nalala vizuri, ukiamka asubuhi, ukijaribu kukaa kwa kiti, oh, ni kama umekalia msumari. Kotiki, sema kotiki. Sema boil. Boil. Naitwa boil. Yeah? Kotiriet kwa Kiswahili naitwa nini? Boil. Kwa Kiswahili Kiingereza ni boil. Kwa Kikale ni kotiriet. Bwana asifiwe sana. Those are the things kama shetani anatupa usiku na inagonga watu. Mostly unapata watu wengi ni huko Bomet, kwetu Bomet, baba alikuwa amenunua pickup. Tulikuwa tunapeleka watu Tenwek the whole night. So tulikuwa tumeanza kuanza kutengeneza timetable. Sema mtu ya kwanza brother nitakuwa wewe. So tunalala. Nasikia tunakonga mlango, huyu anashika funguo, anaingia kwa gari mpaka Tenwek, anarudi. Akifikisha gari nyumbani, hata kuna wawili wanangojea. Wewe ndio kuna wewe ni ruhusa kinye. Walanja la gari na ko guru rabini, ko guru tu. Hapana beba watu kabla hajalipa. Mafuta ikiisha silipu tutabeba nani? Uhuru ndugu. Kile mai kwa chitini cha ucho ni cha ucho. Si lazima walipe. Sababu mafuta ikiisha kama mobili. Wewe umekaa mlionge kile utafanya nini? Mafuta ikiisha. Hakumi vijana cheko nye kutengeneza. Chama mwana kari nini nini kuonana hivi. Ukimwambia nilikuwa napeleka mtu hospitali, adili na huyo mgonjwa ile sasa ndio nataka na ile alilipa. Shalilipa. Shalilipa. Si lazima utoe haraka hiyo, ndio uachiliwe haraka. Bwana asifiwe sana. So kuna mambo, kuna mishale shetani anatupa usiku.
Lakini Biblia inasema Bwana atatulinda na hiyo.
Amen.
Kama tumeingizwa katika hiyo dwelling place yake. Na mwenye kutuingiza ni moyo wangu na moyo wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sita imeisha. Hebu soma nani? Soma saba ndio itaingia vizuri. Soma tu saba haraka na hebu mjue nani.
7 inasema, ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pake, naam 10,000 mkono wake wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Ya, nani?
8 inasema, ila kwa macho yake utatazama na kuyaona.